Mungu wetu hachelewi. Oh, haleluya. Somo letu tunalipata katika Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Marta. Ndiye Mariamu yule alimpaka Bwana marhamu akamfuta kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Kwanza kuwa hawezi maana yake ni mgonjwa. Marhamu ni aina fulani ya mafuta ya gharama sana, na mara nyingi yale walikuwa wakitumia kwa ajili ya kuwapaka miili ya waliokufa. Ndugu zangu, Bethania ni sehemu katika mji wa Yerusalemu ambapo hapo alikuwa anakaa mama mmoja aliyeitwa Mariamu na ndugu yake Marta. Familia hii ilikuwa familia rafiki sana ya Bwana Yesu. Nisiseme rafiki tu, lakini niseme rafiki sana ya Bwana Yesu. Maana yake ni kwamba nilipofuatilia nilikuta Yesu Kristo alipoanza kazi zake aliondoka nyumbani kwao. Hakuwepo nyumbani kwa Mariamu na Yusufu. Yeye alienda katika huduma ile, na katika huduma ile alikwenda huko na huko katika shughuli za kufundisha neno, lakini mara nyingi kila jioni alienda kupumzika au kulala mlima wa Mizeituni, mlima ulioko mashariki ya mji wa Yerusalemu. Nimefundisha somo ambalo liko kwenye YouTube linasema milima miwili inayozunguka mji wa Yerusalemu. Basi ukiona masimulizi niliyotoa pale kuhusu mlima wa Mizeituni unapata hiyo. Akienda kupumzika Mizeituni, akienda kuomba Mizeituni, akienda kulala Mizeituni. Wakati wa maombi kabla hajaondoka duniani na kabla hajaenda kushtakiwa na kuwekwa msalabani, Mizeituni. Lakini hata anapoondoka duniani aliondokea Mizeituni. Lakini hata atakaporudi kuja kutawala dunia miaka 1000, pale Biblia inasema kwamba kila jicho litamuona, hata waliomchoma, atashukia mlima wa Mizeituni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mujibu wa Zakaria 14 mstari wa 3 pale. Ndugu zangu, huyu Mariamu na Marta walikuwa na kaka yao anaitwa Lazaro. Lakini Bwana Yesu alipenda familia ile, nayo familia ilimpenda. Lakini angalia, ni bahati iliyoje kutembelewa mara kwa mara na Mwokozi, Mwokozi kulala pale. Na wale walimpenda hasa kwa sababu walijua umuhimu wake. Na wale kina mama walikuwa ni watu wenye tabia ya kuabudu sana, walikuwa wanapenda kumwabudu Mungu sana. Na kwa kuwa walikuwa ni watu wanapenda kumwabudu Mungu kwa vyovyote, ndio maana Yesu mwenyewe anasema familia ile ilikuwa familia rafiki. Ikafika mahali Bwana Yesu alipokuwa akizunguka huko na huko kwa ajili ya huduma, akaenda sehemu fulani mbali kidogo. Alipofika huko akapelekewa taarifa kwamba rafiki yako Lazaro ni mgonjwa, hawezi. Lakini Biblia inasema kwamba alipopata ile taarifa alikaa siku 3. Anakuja kurudi siku ya 4. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, nimesema Marta na Mariamu walikuwa ni watu wanapenda kumwabudu Mungu. Mariamu ndio huyu Mariamu ambaye alikuja kumiminia mafuta Bwana Yesu miguuni pake siku chache kabla ya kwenda Pretoria. Alipomiminia mafuta, halafu akaanza kufuta yale mafuta anayafuta kwa nywele zake. Maana alikuwa nywele ndefu. Kati ya wanafunzi wake waliokuwa pale alikuwepo mtu mmoja anaitwa Yuda ambaye alikuwa anashughulika na kushika mfuko wa fedha. Aliona vibaya sana, akasema, Bwana Mwalimu, kwa nini huyu mtu anaharibu mafuta haya ya gharama namna hii? Wakati haya mafuta tungeyachukua tukaenda tukayauza tukawapa maskini na mayatima, lakini anakuja kuyamwaga hapa. Alimgeukia akamwambia, tazama Yuda, hao maskini mnao siku zote, lakini amefanya jambo jema kwa sababu hamnami siku zote. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, alichomwambia ni kwamba alijua moyo wa Yuda. Yuda si kwamba alikuwa anaona anawahurumia wale maskini, hapana. Tabia yake ilishakuwa mbaya, alishakuwa na nia mbaya. Yule ndiye alikuwa anaweka mfuko wa fedha wa kundi lile, lakini alikuwa na tabia ya kudokoa zile pesa. Mara nyingi mimi hufundisha nasema, dhambi moja huzaa nyingine, dhambi huzaa dhambi. Kwa sababu alikuwa na tamaa ya kuchukua chukua, akaona na ile pesa basi inapotea bora. Sio kwamba angewapa mayatima, anataka ajichukulie tu. Lakini ndugu zangu, familia inayomwabudu Mungu sawa sawa wamepata matatizo, ndugu yao ni mgonjwa, Lazaro anaumwa. Lazaro ugonjwa wake umekuwa mkubwa. Mariamu na Marta wanasubiri kwamba Bwana atakuja. Wanajua kwa vyovyote akifika tu, huyu mtu amepona. Akifika Bwana Yesu, huyu mtu amepona. Lakini wamemsubiri siku ya kwanza, wamemsubiri siku ya pili, wamemsubiri siku ya tatu. Wanamuona, nafikiri ilikuwa kazi yao ni kumtia moyo tu. Tulia, tulia, hata yule ni wa kwetu. Hakuna wasiwasi, yule anatujua. Yeye ni wa hapa. Lazima atakuja.
Mimi nafikiri sikuwepo, lakini nafikiri hata kama alipokuwa anataka kuvutia roho, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, subiri, subiri, ngoja, anakuja, atakuja. Walikuwa na matumaini kwamba atakuja, atakuja na kumtia moyo na wakuamini kama anaweza kuacha kuja, lakini hatimaye Lazaro akafa. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Wamemsubiri watu ambao wanampenda Mungu, watu ambao wamegharimia pesa zao mara nyingi kumhudumia, watu ambao mmojawapo amemwaga hata mafuta ya gharama kuonyesha heshima kumwabudu, lakini ni rafiki ya familia ile, ameitwa, hakuja mpaka mtu amefariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni rahisi jambo unapolisikia limetokea mji fulani au limetokea nchi fulani, limetokea mahali fulani, lakini fikiria sasa tatizo liko ndani ya nyumba yako. Liko ndani ya nyumba yako. Wewe mtu unayempenda Mungu, wewe ambaye unamwabudu Mungu, mtu ambaye unatoa kikumi, unatoa sadaka ya shukrani, unafanya kazi ya Mungu, umejitabisha mara nyingi, unafika mahali unamwitia Mungu, mara unaona kama Mungu vile kama hasikii, kama hataki kujibu. Lakini wapendwa, kichwa cha somo hili kimesema Mungu wetu hachelewi. Haleluya. Wakati anaumwa matumaini yalikuwepo, lakini alipokuwa amefariki, kwa sababu ya upendo waliokuwa nayo na Bwana Yesu, bado wakawa na matumaini. Kwa vyovyote atawahi mazishi, atawahi mazishi. Wamesubiri, wakati wa mazishi umefika, ibada ya mazishi inaanza, hayupo. Wakaendelea kusubiri tu, labda pengine watakuta ndio wamemaliza kumfunika, ndio wanambeba kupeleka, wamemaliza ibada ya mazishi, wamemaliza kuaga. Maana walifikiri atawahi kuaga, lakini kuaga hakuwahi. Wakafikiri labda wakati anapelekwa kaburini pengine atakutana nao njiani hapa, lakini mpaka wanafika kaburini wanamstiri. Na tabia ya Waisraeli, makaburi yao walikuwa wanaweka jiwe kubwa mlangoni, kwa sababu ilikuwa ni mapango ambayo wanakuwa tayari wameandaa. Wakamzika, wamemzika, wanarudi wanafanya matanga. Inaonekana walimzika siku ya tatu. Tangu siku ile taarifa alipopokea Bwana Yesu, aliamua kufanya tofauti. Ni kweli alijua yeye atafufuka siku ya tatu, lakini akazidisha. Tukifuatilia ndani ya Biblia tunakuta siku ile ya nne ndipo anawaambia wanafunzi wake, jamani, twende tukamwone Lazaro. Lazaro amelala. Wakasema kwa sababu walipata taarifa kwamba anaumwa, lakini wanawaambia amelala. Wakasema ni kweli, kama amelala ataamka. Akawafichulia kabisa, sasa hapana, ameshakufariki. Kwa hiyo wakaondoka, wameondoka, wamekwenda. Ndugu zangu, kuna jambo la kujifunza hapa. Wakati wakiwa njiani kuelekea huko, ndipo wamefika sasa mahali pale karibu na ule mji. Kati ya wale kina mama, kuna mmoja alitoka ndani akaenda kumlaki. Alitoka baada ya kupata taarifa tu, alitoka mbio kwenda kumlaki. Alikuwa ni Martha. Alienda kumlaki. Wakati anakimbia kwenda kumlaki, lipo jambo la kujifunza, kwa sababu alipoonekana anatoka ndani mbio, wale waliokuwa pale wanaomboleza walifikiri huyu anakwenda kujinyonga, wakatoka kumfuata. Wanamfuata, wanamuona mbele, mwalimu anakuja pole pole na wanafunzi wake, anakuja taratibu. Ndugu zangu, hivi unaonaje kama una rafiki mpenzi, rafiki mpendwa wako, family friend, ambaye umempa taarifa ya magonjwa yaliyokukuta au shida yaliyokukuta, lakini anayeumwa ni rafiki yake. Siku ya kwanza hakuja, siku ya pili hakuja, wala ya tatu hakuonekana, alafu anaonekana anakuja kwa mbali. Pendo, mimi nafikiri imani ya wale kina mama ilikuwa imani isiyotikiswa na chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, na ndiyo imani ambayo tunatakiwa kuwa nayo kama kweli tunamwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi. Ina maana katika hali ya kawaida angesema, sasa huyu tumempa taarifa ya mgonjwa, hakuja. Siku ya pili, ya tatu hakuja, lakini hata kwenye matanga hakufika, huduma ya mazishi hakuhusika, na hii ni siku ya pili sasa. Ina maana sasa ndio pale alipomkimbilia, alikwenda akafika, anaanguka miguuni pake. Alipoanguka miguuni pake, anamuinua, anamnyamazisha, anamwambia basi tulia, atafufuka. Alimwambia hivyo, atafufuka. Alichosema, Bwana ni sawa, ninajua atafufuka siku ya mwisho. Alifikiri anamwambia kwa habari ya siku ya mwisho, lakini anamwambia sikwambii siku ya mwisho, ni leo hii. Kwani alisikia? Wewe unaweza kusikia au ukamuelewa mtu namna hiyo? Mtu ambaye hakuja. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati wanaondoka sasa, wanarudi nyumbani pale, Yesu akawaangalia wale waliokaa pale wanaomboleza, machozi yakamtoka. Machozi yalipomtoka, wale waliokuwa pale wakasema, jamani, tazameni alivyompenda. Mpaka yeye mwenyewe analia sasa.
Angalieni alivyompenda. Kumbe hawakujua halii kwa sababu alikuwa anampenda Lazaro. Analia kwa kuwahurumia na kuwashangaa wale watu waliokaa pale wanaomboleza ambao hawajui aliyekuja ni nani. Amekuja stadi wa kazi, amekuja Bwana wa mabwana, amekuja Alfa na Omega, amekuja mwanzo na mwisho, amekuja njia, kweli na uzima. Oh, haleluya! Amekuja mtu ambaye kifo hakiwezi kumturubu, hakiwezi kumshinda. Lakini hawakujua. Kwa hiyo alilia kwa kuwahurumia. Wao wakafikiri kwamba anamkumbuka Mariamu. Wamesogea mpaka pale, anamuona Mariamu, wanasalimiana, machozi tu. Wapendwa, hata hivyo na washukuru wale kina mama, walikuwa ni watu wenye imani. Vinginevyo watu wa kawaida saa hizi wangemfukuza na viboko, wangesema bwana, wewe ni mnafiki, wewe kila siku unakula ugali wetu hapa, kila siku unakuja unalala hapa. Tena uwezo ulikuwa nao, ungemkuta mzima ungeweza kumponya. Sasa ameshakufa, na sio amekufa tu, hata mazishi tumeshafanya. Ndipo anauliza mlimweka wapi? Ambia bwana, ni siku tatu sasa ananuka. Hapa mmemweka wapi? Twende ukaangalia. Wao wanaongozana naye, wanafikiri kwamba anakwenda kuangalia tu kwa nje, kama vile unasema bwana mlimweka wapi? Afike pale angalie. Fika pale akaangalia, akasema liondoeni jiwe. Aliposema liondoeni jiwe, wakamwambia bwana ananuka sasa, haiwezekani. Bwana, sikukwambia ukamini kuona utukufu wake. Ondoeni jiwe. Wakawa hawana ujanja, wakaliondoa jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.